Haleluya.
Amen.
Nenda kwa watu watatu waambie karibu tena nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Ongeza watatu wengine.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie nimefurahi kukuona.
Nyumbani mwa Bwana. Amen. Asante Yesu.
Hallelujah. Amina.
Leo naomba nyinyi mtafute wimbo wa kuabudu, tumwabudu pamoja Mungu. Wimbo wote unaokuja rohoni mwenu tumwabudu Mungu pamoja. Kwa dakika moja tu alafu tutaendelea. Haleluya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo tena ni siku nyingine.
Leo tena ni siku nyingine.
Nipe neema.
Nipe neema Ya kupokea.
ya kupokea. Toka kwenye neno lako.
Toka kwenye neno lako.
Wewe umesema.
Wewe umesema.
Uliumba kwa neno.
Uliumba kwa neno.
Umba leo hii.
Umba leo hii.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Yafanyie kitu kipya.
Yafanyie kitu kipya.
Kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninajiachilia.
Najiachilia Kwenye uwepo wako.
kwenye uwepo wako. Ili kuhudumiwa na wewe.
Ili kuhudumiwa na wewe.
Ninafunga.
Ninafunga kila mawazo, kila fikra
kila mawazo, kila fikra, inayoharibiwa na adui,
inayoharibiwa na adui,
kila kukosa utulivu, kila usumbufu, ninaunyamazisha kimya.
kila kukosa utulivu, kila usumbufu Na unyamazisha kimya.
Huu ni wakati wangu, wa kupokea kutoka kwako,
Huu ni wakati wangu wa kupokea kutoka kwako, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hallelujah.
Moyo wangu kuhitaji Bwana, niongoze Yesu, Mungu wangu Baba, Yesu niongoze, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Mwabudu Mungu pamoja na sisi jioni hii ya leo.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama, Mungu wangu
Thank you, Jesus.
Yesu niongoze,
Bado nakuhitaji Yesu,
uniongoze, Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama, Mungu wangu uniongoze, niongoze Bwana, uniongoze Yesu, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama, Mbali nami, usiniache peke yangu Yesu. Mungu wangu Baba, uniongoze Bwana. Ulisema naposhindwa nikuite hivi leo Bwana,
Leo nakuita, nisikie,
nisikie, usiende mbali nami Yesu,
mbali nami, usiniache peke yangu.
usiniache peke yangu. Mungu
Mungu wangu,
wangu,
Yesu ulisema,
ulisema naposhindwa
Nikuite Yesu,
nakuita,
haleluya.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Mungu wangu Yesu, Mungu wangu Yesu. Sema ulisema,
Ulisema
Nikuite Yesu, sina msaada mwingine ila wewe. Safari hii peke yangu siwezi Yesu. Hey. Usiniache peke yangu Yesu, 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 uniongoze Yesu.
Mungu
Hallelujah.
niongoze Bwana,
Neno
Mungu wangu uniongoze, Yesu wangu uniongoze. Nahitaji kuongozwa nawe Bwana. Mungu wangu uniongoze. Mwambie Bwana kuongoze mwenyewe. Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu Yesu, yeah. Kila ninachofanya Bwana niongoze wewe.
Jioni hii ya leo Bwana, kwa neno lako ukatuongoze tena Yesu.
Yesu tuongoze.
Wewe kiongozi mwema,
Niongoze.
kwa neno lako ukatuongoze tena katika jina la Yesu.
Mungu wangu Yesu, Mungu wangu,
Neno lako linasema waongozwao na Roho hao ni watoto wako. Paramastakata la baradosha kasatalaba.
Mungu wangu,
Wewe ni Yesu, Yesu, niongoze
Mungu wangu Yesu,
uniongoze
Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
kwa uwezo
Kwa neno lako katuongoze tena jioni hii ya leo.
neno lako la
Tunajiachilia mbele zako e Bwana, ukatuongoze kwa neno lako.
uniongoze,
kuhani rafiki mwema Yesu, Yesu, neno lako la uzima
uniongoze,
Uniongoze.
bado nakuhitaji, uniongoze
Let's do it again. Yesu
Yesu,
kiongozi mwema. Come on.
moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama. Mungu wangu
Do Tuimbe wote. Uniongoze Yesu.
Uniongoze.
Bado nakuhitaji Yesu, uniongoze wewe wewe kiongozi mwema.
Yesu kiongozi
Hey.
moyo wangu
Wakuhitaji,
niongoze nifike salama. Mungu wangu
Sema tena, uniongoze. Come on. Uniongoze Yesu,
bado
nakuhitaji. Oh,
uniongoze.
Parasoko taraba.
Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama.
Wewe
Mungu
Ulisema, Shangilie Yesu kwa maneno yako. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa unaniongoza. Ninakufurahia na uhakika na wewe. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Asante Bwana. Thank you Lord Jesus. Baba, tunakushukuru leo tena kwa kuwa wewe kiongozi mwema uko katikati yetu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako ambalo liko fresh leo hii. Ninakushukuru Bwana. Amen. Wow. God bless you. Mungu akubariki sana mzee. I needed a song like this today. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribisha na wewe uliyejumuika na sisi kwa njia ya mtandao na television mahali popote unapotutizama duniani. Mungu akubariki. Tuko Tunduma na leo ni siku ya 4 na Yesu anahubiriwa. Hallelujah. Watu wa Tunduma mshangilie Yesu asikie. Nasema mshangilie Yesu dunia isikie. Na tunamfaidi Mungu mahali hapa. Kwa kweli nilikuwa namueleza mtumishi wa Mungu jana, nikamwambia usione tu mimi na mimi nahubiri pale, huwa kuna vitu na mimi navisikia vinadondoka kwa ajili ya roho yangu na moyo wangu, nasikia kufarijika. Najua wakati Biblia inasema Mungu alikutana na Ibrahim akamtokea. Mungu akikutokea wakati mwingine huwezi kueleza alivaa nguo gani. Kitu pekee unachokumbuka Mungu akikutokea ni kile alichokuambia. Mwambie jirani yako Mungu akikutokea. Mwambie jirani yako Mungu akikutokea. Sema tena, Mungu akikutokea. Kitu anachotaka ukumbuke sio alichovaa siku hiyo.
Anataka ukumbuke alichokwambia, kwa sababu hicho
Anataka ukumbuke alichokuambia, kwa sababu hicho kamwe hakiji kufutika na ni lazima kitokee.
kamwe hakiji kufutika na ni lazima kitokee. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anatokea kwa yeyote anayejali. Kwa yeyote anayejali. Yeyote anayejali Mungu anamtokea. God appear to whoever that cares. Kama unajali kwamba namtafuta Mungu na anataka anitokee, yeyote anayejali Mungu anamtokea. Namuomba Mungu jioni hii ya leo akutokee na wewe
Amen.
kwa neno lake.
Amen.
Ninaomba usome pamoja na mimi mistari hii michache.
Yes.
Kichwa chetu cha somo kinasemaje wale wanaokumbuka? Sikusikii. Neno la Mungu lenye kubadilisha maisha ya nani? Nenda kitabu cha Waebrania. Mwamini ni mtu mwenye imani, na mtu mwenye imani Biblia inamuita anaitwa mwenye haki. Haleluya. Nikisema haleluya jibu lake ni amen.
Amen.
Ukinisikia nasema haleluya maana yake unatakiwa useme amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya maana yake Mungu asifiwe. 10, Waebrania 10, Waebrania 10 mstari wa 38. Yaani mic yangu imekaa vizuri sana hapo hapo, usiguse, usitingishike, usiiname, usinyanyuke, hapo hapo. 10 mstari wa 38.
Neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yes. Anasemaje? Tunasoma wote, usimwachie anayesoma tu peke yake. Tunasoma wote. Twende.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Siwasikii.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Tena.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Tena.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Kwa hiyo mtu ambaye roho ya Mungu haina furaha naye sio mtu ambaye ni mgomvi. Watu wengi tunafikiria kwamba wazinzi ndio Mungu ana furaha nao. Watu wengi tunafikiri kwamba waongo ndio Mungu ana furaha nao. Watu wengi tunafikiri kwamba wezi ndio Mungu ana furaha nao. Soma Biblia yako, Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ila huyo huyo mwenye haki wangu akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Na akifanya mchezo na achana naye. Kwa hiyo unaweza ukawa mwenye haki wa Mungu, umefanikiwa katika vitu vyote, unaonekana unamwamini Mungu, unaonekana una bidii kwa Mungu, lakini roho yako ina sita sita. Roho yako ina sita sita. Geukia jirani yako mwambie mwenye haki wa Mungu anaweza kuwa mwenye haki wa Mungu na ana haki mbele za Mungu.
Mwenye haki wa Mungu anaweza kuwa mwenye haki wa Mungu na ana haki mbele za Mungu,
Hana waa lolote, hana kosa lolote, ni msafi mbele za Mungu.
hana waa lolote, hana kosa lolote, ni msafi mbele za Mungu.
Ila roho yake ikisita sita, Mungu hana furaha naye.
Ila roho yake ikisitasita, Mungu hana furaha naye.
Na ndiyo maana unaona tunao watoto wa Mungu wengi kwenye nyumba ya Bwana, wanamtafuta na wanaonekana wana bidii ya kumtafuta Mungu. Ni walokole safi, hawaongei uongo, hawana uzinzi ndani yao, hawana uongo, wanaonekana wamenyoosha kila kitu, lakini ndani ya roho zao wana sita sita. Hawana uhakika na Mungu anayemwamini. Kwa sababu hiyo Mungu pamoja na kwamba anawaona sio waongo, sio wenye dhambi, sio waovu, lakini Mungu roho yake inaumia kwa sababu hawa watu wana sita sita. Na mtu mwenye kusita sita maana yake hana imani. Hana imani, hana uhakika. Mwenye kusita sita hana uhakika. Mtu anaye sita sita kuweka mguu hapa, maana yake hana uhakika na ili eneo hapa.
Yes.
Nina sita kuweka mguu kwa sababu sina uhakika na ili eneo hapa. Nikiwa na uhakika nitaweka mguu kwa uhakika.
Amen.
Lakini na sita kuweka mguu wangu hapa kwa sababu sina uhakika, sina uhakika na stability ya ile eneo, ukakamavu wake sina uhakika nao, uwezo wake wa kunishika, wa kunifanya nisidondoke, sina uhakika nao. Kwa hiyo na sita kuweka mguu wangu. Umeelewa maana ya kusita sita?
Amen.
Na sita kuchukua hatua kwa sababu sina uhakika. Na sita kupiga hatua yoyote ya maisha yangu kwa sababu sina uhakika. Na sita kufanya maamuzi ya msingi kwa sababu sina uhakika. Na sita kufanya vitu vya msingi kwenye maisha yangu kwa sababu sina uhakika. Na Mungu ananiona mbinguni, mimi sio muovu, sina uongo ndani yangu, sina uzinzi ndani yangu, sina ulevi ndani yangu, nimeokoka na mpenda yeye. Lakini na sita kufanya maamuzi ya msingi, na sita kuchukua hatua za kibiashara, na sita kufanya mambo ya msingi, na sita kuchukua hatua. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wangu sina uhakika. Na wewe unajua kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kwa unapomwona mtu ana sita sita, maana yake hana uhakika. Na mtu ambaye hana uhakika, maana yake hana imani. Maana imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo mtu ambaye hana imani asijihesabu kwamba Bwana ana furaha naye hata kama yuko kanisani.
Yes.
Sijiangalia ukajihesabia haki. Kasema mimi namtafuta Mungu sana, mbona vitu havionekani? Mbona vitu havifanyiki? Mbona ndoa yangu haijakaa sawa? Mbona biashara yangu haijakaa sawa? Ndugu yangu, haufanyiwi kwa sababu unamtafuta Mungu sana. Unafanyiwa kwa sababu Bwana ana furaha na wewe. Na Bwana atakuwa na furaha na wewe tu kama utaondoa kusita sita.
Amen.
Ndio maana mnaona watu tangu wameingia kwenye wokovu wako vile vile, hamna kinachobadilika. Wanachojali tu wao wamejilinda na dhambi, hawatendi dhambi tena. Lakini maisha yao ni magumu, na wakiendelea kukaa kwenye hayo maisha magumu, saa inakuja, ni swala la muda tu, watarudi kwenye dhambi. Kwa hiyo kama muamini hasaidiwi namna ya kubadilisha maisha yake, hawezi kumhubiria mwingine. Huwezi kupata ujasiri wa kumhubiria mume wako wakati amekupaga wewe mtaji wa 200,000 ukaupoteza wote. Leo hii unamwambia Yesu anaweza, anakuambia huyo Yesu alitakiwa aweze kukusaidia kule ile 200,000 yangu niliyokupa ilete faida. Nimewakwaza hapo. Mjomba wako umemfuata, mjomba naomba nikopeshe 200,000 nikafanya biashara. Amekupa 200,000 na mjomba wako ni mlevi tu, lakini anafanya biashara na zinaitika. Ni mlevi tu. Levi tu, lakini likiamua kuchukua hatua limechukua hatua, lisiti. Unashangaa kwa nini Mungu anawasaidia walevi na walokole Unaweza ukahisi Mungu ana upendeleo, lakini Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Maana yake ukimwona mlevi kafanikiwa, wewe usimlaumu Mungu, useme Mungu anawapendelea walevi, Mungu anawapendelea waongo. Hapana, kuna kanuni wewe umeikataa.
Yes.
Nuna hivyo hivyo, ukinuna ndo dawa inaingia vizuri. Na ushangai leo watu ambao hawajaokoka wanaonekana na maisha mazuri kuliko wapendwa. Naumiza. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, humu ndani humu mwaka 2022 moja ya maazimio yetu tunyanyua wafanyabiashara wakubwa humu.
Amen. Amen. Amen.
Hapa Tunduma tutaacha wafanyabiashara wakubwa, tutaacha watu wanaofanikiwa, na yeyote aliyejali kuliamini hili neno, Bwana atamnyanyua kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Napokea.
Akisita, roho yangu haina furaha. Anayesema hayo ni Mungu, unajua. Hebu turudie tena, tusome tena.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Let's go.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wa nani?
Wa Mungu.
Wa shetani?
Hapana.
Mwenye haki wa rais?
Hapana.
Mwenye haki tajiri?
Hapana.
Mwenye haki wa nani?
Wa Mungu.
Anayesema haya maneno ni nani?
Ni Mungu.
Mwenye haki wa nani?
Wa Mungu.
Ataishi kwa Ataishi kwa Ataishi kwa Alafu anaendelea anasemaje?
Imani. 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 Naye akisitasita.
Naye akisitasita, nafasi ya mwenye haki haijaondolewa, bado anaendelea kumzungumzia mwenye haki. Naye akisitasita, huyo mwenye haki.
Yes.
Nini?
Roho yangu haina furaha naye.
Roho yangu haina furaha naye. Mungu anageuza shingo. Kwa sababu wewe kitu ambacho huna furaha nacho huwezi kukaa nacho. Najiona mwenyewe una Yesu, kumbe ulishaachwa siku nyingi. Ameachana na wewe, anashughulika na wengine. Ndio maana anatuandikia kwenye Biblia siku ya mwisho makahaba watatutangulia. Kwa nini? Walipoingia kwenye wokovu wakaamua kuamini mazima.
Sisi tuliokaa muda mrefu kwenye wokovu tunaenda na sita tunajifanya tumemzoelea Mungu. Kwa hiyo maneno yakitolewa na watumishi wa Mungu tunataka kuyakagua kwanza, tuone unajua ni kweli amesema hivyo, lakini hapa umesita, hizo mbwembwe tu, maelezo mengi ya nini? Ulipoambiwa uchukue hatua, utakiwa uchukue hatua, si una imani wewe?
Yes.
Umesita. Umesita, na kwa sababu hiyo Mungu roho yake haina furaha na wewe. Roho yangu haina furaha naye. Roho yangu haina furaha naye. Mwambie jirani yako, roho yako
Roho yako
ikiwa haina furaha na kitu,
ikiwa haina furaha na kitu,
unakaa nacho?
unakaa nacho,
Muulize, unakaa nacho?
kaa nacho,
Unafanyaje?
na achana nacho.
Aidha unakibadilisha au unaachana nacho.
Yes.
Mimi ni mwenye haki wa Bwana. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na mpenda Mesia. Sawa. Anasema hivi, ukisita sita roho yake haina furaha na wewe, na Yesu unaye moyoni. So uone sasa ajabu, tuko na watu kibao, kundi la wapendwa kibao ambalo wanatembea na Yesu moyoni, lakini huku ndani ya mioyo yao, pamoja na kwamba Yesu yuko moyoni kabisa, wameokoka, ila roho ya Mungu haina furaha nao. Hujasoma Biblia yako? Kuna watu watafika mbinguni, wamefika, alafu watasema hivi, Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya haya na haya kwa jina lako. Alafu yeye atasemaje? Ondokeni kwangu, siwajui. Lazima ujiulize swali kama una akili timamu. Kwa nini alisema waondoke na wameshaingia? Kwa sababu wale watu sio kama aliwaambilia hapa chini, walishaingia ndani. Akawafukuza wakiwa ndani tayari kwenye paradiso. Hujasoma ile Biblia yako, wanasema hivi, kuna wakati mfalme mmoja alialika watu kwenye sherehe. Alipoalika kwenye sherehe, wale watu wamealikwa kwenye sherehe wakaenda. Walioalikwa wa kwanza walikataa. Alafu baadaye akaagiza watu wakawachukue wengine. Sawa?
Yes.
Walipoenda kuwakusanya watu barabarani, viwete, vilema, waombaomba, wakawakusanya watu kibao barabarani. Alafu wakaingia nao karamuni kwa mfalme. Mnakumbuka hiyo habari Yesu alikuwa anaelezea. Walipoingia mle ndani, wakati wanakula na kunywa, bwana mwenye sherehe akaanza kupita kusalimiana na wageni. Alafu baadaye akamkuta mgeni mmoja hana vazi la sherehe, ambaye alichukuliwa na walioenda kuchukua, waliochukua wote. Biblia inasema ameingia tayari kwenye sherehe, lakini bwana harusi akasema, toka humu ndani kwa sababu wewe huna vazi la sherehe. Akamtupa nje. Biblia inasema kule nje kulikuwa na kilio na kusaga meno. Walipiga yule jamaa, walitwanga. Kwa nini umeingia kwenye sherehe bila vazi? Maana yake nini? Wako watu wengi wamembeba Yesu moyoni, wameokoka, wamemwamini Yesu, ameingia ndani yao. Kwa wana imani ya wokovu, lakini hawana imani ya kuishia nayo. Kwa sababu hapa hajasema mwenye haki wangu ataokolewa kwa imani. Hapa amesema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kuna imani ya wokovu na kuna imani ya kuishi. Kwa hiyo imani ya kuishi sio imani ya kuokokea. Imani ya maisha ni nyingine kabisa, na imani ya wokovu ni nyingine kabisa.
Amen. Yes.
My God. Kuna mtu anaelewa hapa? Anasema mwenye haki wangu ataishi. Maana yake anazungumzia maisha ya kawaida.
Yes.
My righteous shall live by faith. Ni maisha ya kawaida. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kuna imani ya kuokokea ambayo tunasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu.
Wokovu.
Imeisha. Hiyo ni imani ya wokovu. Lakini kama kumbuka, nimeenda haraka. Okay, naenda taratibu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu.
Haki. Wokovu.
Kwa hiyo hawezi kuitwa mwenye haki kabla hajaamini kwanza. Kwa hiyo kuna imani ya kwanza, imani ya kuokokea ili uitwe mwenye haki.
Amen.
Baada ya kupata imani ya kuwa mwenye haki, baada ya imani ya uwenye haki, baada ya imani ya kuokokea, kuna imani nyingine unahitaji, inaitwa imani ya kuishi.
Yes.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa wenye haki tayari wameokoka, wako kanisani, lakini kuishi wanategemea wajomba zao, hawaishi tena kwa imani. Kwenda mbinguni wanategemea imani ya Yesu, lakini kuishi Wanategemea fedha za jirani zao. Wanategemea mama yake ampigie simu. Anategemea shangazi yake amkopeshe hela. Anategemea. Hawaishi tena kwa imani. Hawatumii tena imani. Yesu anamweka mbali kwa sababu Yesu anakubaliana naye kwenye swala la wokovu kwenda mbinguni. Kwamba Yesu atatuokoa kwenda mbinguni, hiyo anakubali. Lakini kwamba Yesu ana uwezo wa kuniletea wateja, a. Kwamba Yesu anaweza kufanya biashara yangu iongezeke, a. Kwamba Yesu anaweza kunipa hela nikalipa ada ya watoto, a. Kwamba Yesu anaweza kunisaidia kitu hiki na hiki, a. Kwamba Yesu anaweza kuponya, a. Ila kwamba Yesu anaweza kunipeleka mbinguni, naamini. Umeiona tofauti?
Yes.
Hivi upande mnanielewa? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kimkuta mlokole anavyoelezea mbinguni kama kafika, anavyokusisitiza habari ya kwenda mbinguni kama amefika. Yani ana uhakika nayo safari ya mbinguni, ana uhakika nayo, lakini safari ya kulipa madeni ya watu hana. Na hawajui kwamba wanalitukanisha jina la Yesu wakifeli maisha, wanawazuia watu Sikiliza nikwambie, watu wa duniani kule hawaamini kuhusu mbinguni kama wewe unavyoamini. Watu wa duniani kule wanaamini kwa kuangalia maisha yako. Nuru yenu na iangaze mbele za watu, sio nuru ya Mungu yenu, sio ya Mungu, nuru yenu, yenu nyinyi.
Amen. Yes.
Watu waziangalie biashara zenu waseme naona kama kuna nuru hapa. Watu waangalie ndoa yako waseme kuna nuru hapa. Watu waangalie maisha yako waseme kuna nuru.
Amen.
Watu waangalie akaunti yako ya benki waseme kuna nuru.
Amen.
Wakiona mabadiliko ya maisha yako ya kawaida, sio mabadiliko ya roho. Roho Mungu anaona. Kuna ile kauli wanapenda kusema hivi, Mungu anaangalia moyo. Ndugu yangu, Mungu anaangalia moyo, ila sisi tunaangalia nguo uliyovaa. Mungu anaangalia moyo, sisi tunaangalia gari unayoendesha. Mungu anaangalia moyo, sisi tunaangalia biashara yako unavyofanya kazi.
Yes.
Mungu anaangalia moyo, ila sisi tunaangalia unavyoishi na watu, unavyojibu watu vibaya, tunakuangalia.
Amen.
Unavyosengenya watu, tunakuangalia. Alafu tukikuuliza unasali AGT. Leo Bwana, wacha mimi nikushughulikie ili nikiondoka hapa nisiwe na lawama mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Kuna imani ya kuwa mwenye haki, kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Haki.
Kwa hiyo anapewa cheo cha kuitwa nani?
Mwenye haki.
Mbona mjibu? Utakoma. Ndio Yesu amekuletea mtu huyu akuhubirie. Kaa hapo. Mwambie yako kaa hapo.
Hapo.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata.
Haki.
Halo.
Amen.
Bwana, nyinyi mnaonitizama kwa njia ya television na mtandao wamepotea. Wamekimbia. Muulize jirani yako upo?
Upo.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata, tuongee, hata kupata.
Haki. Haki.
Kwa hiyo ukiwa na haki unaitwa mwenye, ukiwa na kitu unaitwa mwenye, ukiwa na nyumba unaitwa mwenye.
Kitu. Nyumba.
Haya, ukiwa mwenye haki unaitwa mwenye, ukiwa na haki unaitwa mwenye haki.
Mwenye haki. Mwenye haki.
Umeipataje?
Kwa kuamini.
Hesabu ziko wazi. Haki umeipataje?
Kwa kuamini.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata.
Haki.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo haki tayari unayo kwa sababu umeamini wapi?
Moyoni.
Na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata.
Wokovu.
Sawa?
Yes.
Sasa ukienda Waebrania 10:38 anasema huyo mwenye haki kama ataishi, asidhanie ataishi kwa kitu kingine chochote. Mwenye haki wangu ataishi tena. Kwa nini?
Kwa imani.
Si aliipata imani ya kuokokea? Basi saa hizi anatakiwa kufanya aitafute imani ya kuishi.
Amen.
Imani ya wokovu, ulihubiriwa ukapata wokovu. Imani ya kupata afya, anatakiwa apatikane tena mhubiri mwenye neno la afya ili uamini upate afya.
Amen.
Wait. Imani ya wokovu ilikujaje? Ulihubiriwa, then baada ya kuhubiriwa, Warumi 10 pale anatuambia Wataendaje wataaminije wasipohubiriwa? Na watahubirije wasipopelekwa? Kwa maana yake walipata imani baada ya kuhubiriwa, si ndio?
Amen.
Waliipata imani baada ya kufanya nini?
Ya kuhubiriwa.
Ya kuhubiriwa. Waliipata imani ya wokovu baada ya kufanya nini?
Ya kuhubiriwa.
Walipata kuwa wenye haki baada ya kufanya nini?
Kuhubiriwa.
Walihubiriwa kuhusu haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani.
Yes.
Kwa hiyo wakaiamini ile haki, wakaamini Mungu anaweza kutupa haki. Hata sisi tunaonekana hatuna haki mbele zake, tunaonekana waovu mbele zake, tunaonekana tusiofaa mbele zake. Akaja mhubiri akasema hivi, nyinyi ambao mnaonekana hamfai mbele zake, nyinyi ambao mnaonekana waovu mbele zake, yeye amewasamehe kwa damu yake.
Amen.
Ukimwamini tu umeokoka, umesamehewa dhambi. Tukaamini, tukaonekana wenye haki.
Yes.
Kwa hiyo mahubiri ya haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani yalikuja, tukaamini kwa mioyo yetu. Then anatuambia mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Akisita, roho ya Mungu haina furaha naye. Mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Kwa hiyo kama mwanzoni alihubiriwa ndo imani ikaja, aliambiwa neno ndo imani ikaja, alitamkiwa neno la haki ndo imani ikaja, maana yake na sasa pia ili apate chochote kwenye maisha yake, kama ni afya, kama ni promotion, kama ni biashara nzuri, kama ni amani kwenye ndoa yake, anatakiwa aje amhubirie mtu tena ya kwamba Yesu anaweza kuleta na amani pia.
Amen.
Yesu hakupi tu wokovu, anakupa na amani pia.
Amen.
Yesu hakupi tu wokovu, anakupa na fedha pia.
Amen.
Yesu hakupi tu wokovu, ana uwezo wa kukupa na wateja pia.
Amen.
Yesu hakupi tu wokovu, anaweza kuweka chakula mezani kwako pia.
Amen.
Yesu hakupi tu wokovu, anaweza kukupa na nyumba yako pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu huyu tunayesema kwamba ukiletewa neno lake, ukiamini unapata haki, haki ya kuokoka, unaitwa mwenye haki. Lakini ili uishi tena unatakiwa utafute imani nyingine. Unatakiwa utafute imani ya kuishi, na hiyo imani itakuja kwa kuhubiriwa, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo usikie sasa neno la breakthrough, usikie sasa neno la mpenyo, usikie sasa neno la kuleta wateja kwenye biashara zako, usikie sasa neno la kukupa afya, usikie sasa neno la kukuinua.
Amen. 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 Amen.
Then uliamini, uache kusita sita, uamini kwamba naweza kuwa tajiri, uamini kwamba naweza kuwa na afya, uamini kwamba naweza kuwa mzima, uamini kwamba naweza kuwa kiongozi, uamini kwamba naweza kuwa na watoto wazuri, uamini kwamba naweza kufanikiwa.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Then ukiamini umepata ulichokiamini.
Amen.
Then maisha yanaendelea. Ndiposa anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kila alichokiamini kitamfanya aishi.
Yes.
Kila alichokiamini kitamfanya aishi.
Yes.
Kila alichokiamini kitamfanya aishi.
Amen.
Kama ameamini kwamba yeye ni mjinga, ataishi kwenye ujinga. Kila alichokiamini kitamfanya aishi. Kama ameamini yeye ni maskini, ataishi kwenye umaskini. Kila alichokiamini kitamfanya aishi. Kama yeye ameamini ni tajiri, ataishi kwenye huo.
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisita, roho yangu haina furaha naye.
Yes.
Roho yangu haina furaha naye. Akisita kwamba siwezi kumfanikisha, roho yangu haina furaha naye.
Yes.
Akisita kwamba siwezi kulipa madeni yake, roho yangu haina furaha naye. Akisita kwamba siwezi kumpa chakula, roho yangu haina furaha naye. Maana huyu mtu kama anaamini kwamba habari ya mbingu, na mbingu ilihubiriwa kwako, uliambiwa kwamba kuna mbinguni, uliambiwa kwamba kuna paradiso, uliambiwa kwamba kuna ufufuo, baada ya kufa kuna kufufuka, baada ya kufa ni hukumu, uliambiwa haya yote. Lakini pia huyu mtu huyu ambaye anaitwa mwenye haki alipaswa aambiwe pia kwamba Yesu aliwahi kuongeza mikate mitano na samaki mikate mitano na samaki wawili, si ndio?
Yes.
Aliwahi kuongeza.
Yes.
Ha?
Amen.
Okay. Wangapi wanaamini kwamba Yesu amekwenda kutuandalia makao mbinguni? Hallelujah. Wangapi wanaamini kwamba kule mbinguni kuna sehemu yao ya kukaa? Nani ana uhakika kwamba mbinguni ana sehemu yake?
Hallelujah.
Okay. Uliwahi kufika?
Hapana.
Eh? Ulijuaje? Nilihubiriwa.
Yes.
Uliambiwa. Si ndio?
Amen.
Ulijua kwa kufanya nini?
Kwa kuhubiriwa.
Kwa kuhubiriwa. Kwa hiyo ukasikia.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Amen.
Uliwahi sikia kwamba Yesu aliwahi kuongeza mikate mitano na samaki wawili?
Yes.
Alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili.
Amen.
Uliwahi kusikia?
Ndio.
Uliwahi kusikia?
Ndio.
Uliwahi kuamini?
Yes.
Kusikia ni jambo moja na kuamini kitu kingine kabisa. Uliwahi kusikia kwamba aliongeza mikate mitano na samaki wawili wakala watu 5,000? Uliwahi kusikia?
Amen.
Ukaamini kabisa kabisa?
Amen. Yes.
Kwa nini uamini kwamba ile 5,000 yako nyumbani inaweza kusolve tatizo kubwa? Kwa nini uamini kwamba hiyo 500,000 yako inaweza kukupa nyumba? Kuna utulivu umetokea. Hamjaelewa? Kwenye mikate mitano na samaki wawili umeelewa kwamba Yesu aliongeza.
Yes.
Lakini kwenye kuongeza 200,000 yako hujaelewa. Umeelewa hapo? Umeona ilivyo ngumu? Umeona inavyoleta tabu? Okay, wangapi wanaamini Yesu alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili? Saa hizi umebakiwa na 2,500 kwenye pochi yako. Lakini huna uhakika. Huna uhakika kama hiyo 2,500 itatoa ada ya watoto wako. Petro anasema tumevua samaki usiku kucha, hatujapata kitu, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. Walivyoshusha nyavu kwa neno lake waliloliamini, walipata samaki hawakupata?
Walipata.
Kwa hiyo mimi leo nikikupa neno lake la kwamba utapata wateja kwenye biashara yako, utapata au utapata?
Nitapata.
Kwa nini ni rahisi kwamba Petro alipata samaki? Kwa nini ni rahisi kuamini Petro alipata samaki kwa neno lake, alafu iwe ngumu kwako wewe kuamini kwamba utapata wateja kwenye biashara yako kwa neno lake? Kwa nini inakuwa ngumu? Akisita. Tatizo liko sehemu nyingine yote, kwenye kusita. Kwa sababu hata Petro alipoambiwa hivi, tweka paka kilindini, alisita. Akasema hivi, akaanza kuleta uzoefu wake. Tumevua samaki usiku kucha. Ni kama unavyojaribu kusema hivi, mchungaji wewe hujui hali ya biashara ilivyo saa hizi. You see? Mchungaji wewe hujui wateja wakoje saa hizi. Petro pia alisema hivyo hivyo, tumevua samaki usiku kucha, hatujapata kitu. Na wewe unajaribu kusema hujui hali ya hewa ilivyo saa hizi, uchumi umebana, hali ni ngumu, fedha haipo, siku hizi fedha imeshuka thamani, mambo hayaendi, tumevua samaki usiku kucha. Ila unaona, pamoja na kwamba Petro alisita, akarudisha gia yake nyuma. Pap, akasema kwa neno lako. Hii tena sio kwa uzoefu wangu.
Yes.
My God.
Amen.
Hii tena Bwana, kama nitashusha nyavu tena sio kwa uzoefu wangu, kwa sababu kwa uzoefu wangu samaki hawavuliwi mchana, samaki wanavuliwa usiku.
Yes. Yes.
Kama nitashusha nyavu mchana huu sio kwa sababu ya uzoefu wangu, nitashusha nyavu kwa sababu ya neno lako.
Amen.
Aha. Kwa hiyo kama nitauza safari hii, sitauza kwa sababu ya uzoefu, ila nitauza kwa neno lake.
Amen.
Kama tutauza safari hii wateja, tutawapata kwa neno lake.
Amen.
Umesikia ninachosema?
Amen.
Kama watoto wetu watasoma, sio kwa sababu tuna experience ya kusomesha, sio kwa sababu tuna hela kwenye account, isipokuwa tutasomesha kwa neno lake.
Yes.
Kama tutajenga nyumba, sio kwa sababu tuna uzoefu wa kujenga, sio kwa sababu tuliwahi kujenga, ila kama tutajenga mwaka huu, tutajenga kwa neno lake.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa uzoefu wangu Bwana, nimevua samaki usiku kucha, sijapata kitu, ila kama nitashusha mchana huu, kama nitasema Bwana, kama nitashusha mchana huu, sikusikii sema Bwana, kama nitashusha nyavu
Bwana, kama nitashusha nyavu mwaka huu na umebaki mwezi mmoja,
mwaka huu, na umebaki mwezi mmoja, kama kuna chochote kitafanyika,
kama kuna vitu vitafanyika,
kwa uzoefu wangu nimeshashindwa.
kwa uzoefu wangu nimeshashindwa.
Usiku umekuwa mkubwa, nimevua usiku kucha, sijapata kitu, ila kama nitashusha nyavu tena
Usiku umekuwa mkubwa, nimevua usiku kucha, sijapata kitu. Ila kama nitashusha nyavu tena kwa mwaka huu, nitashusha kwa neno lako.
kwa mwaka huu, nitashusha kwa neno lako. Sema nitashusha kwa neno lako, kwa sababu kwa mahesabu yangu vinakataa.
Nitashusha kwa neno lako.
Haleluya!
Amen.
Kwa mahesabu vinakataa. Kwa mahesabu hela haionekani.
Amen.
Kwa mahesabu biashara imeshafeli.
Yes.
Kwa mahesabu vitu vimeshakataa.
Yes.
Kwa mahesabu vitu haviendi tena. Kwa mahesabu vitu havikai tena.
Yes.
Lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, experience zote zinakaa chini.
Amen. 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 Yes.
Kwa neno lako uzoefu unakaa chini.
Amen. Yes.
Kwa neno lako akili zinakaa chini.
Amen.
Ila neno lake linaanza kuumba.
Amen.
Sio kwamba samaki walikuwepo, ila neno lake liliwafanya samaki, liliwaumba samaki.
Amen. Amen.
Sio kwamba wateja wapo, ila neno lake litawaumba wateja.
Yes. Amen.
Sio kwamba hela ipo, ila neno lake litaumba hiyo hela.
Amen.
Sio kwamba fursa zipo, ila neno lake litaumba hizo fursa.
Amen.
Leo hii kwa neno lake, kwa jina la Yesu, pokea kufanikiwa, pokea fursa, pokea mpenyo, pokea faida kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea. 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 Amen.
Neno lake lipo hapa tena, naye ameliweka kinywani mwangu kwa neno lake mchana huu wa leo, jioni hii ya leo, kwa jina la Yesu, biashara yako inyanyuke, wateja na waje tena, kazi na zifanyike, milango na ifunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Napokea. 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 Thank you, Jesus.
Ai,
Yes.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Kama atapata wateja, atawapata kwa imani. Kama anaishi kwa biashara, basi hiyo biashara ifanyike kwa imani.
Kwa imani. Yes.
Kama anaishi kwa promotion, kwamba atafanikiwa akipata promotion, basi hiyo promotion ipatikane kwa imani. Kama anaishi na watoto wake, analea watoto wake, ndio maisha yake, atawalea kwa imani.
Kwa imani.
Mwenye haki asijifariji kwamba atafurahiwa na Mungu kwa sababu tu ya kuwa mwenye haki. Kuwa mwenye haki ni namba moja, na kuishi kama mwenye haki ni kitu kingine. Imani ya wokovu sio imani ya kutafutia hela.
Yes.
Imani ya kupokelea wokovu ni kitu kingine. Ingekuwa imani ya wokovu ndio imani ya hela, wenye kuokoka wote wangekuwa matajiri. Geukie jirani yako, mwambie hali yako ikoje.
Hali yako ikoje?
Muulize jirani yako hali yako ikoje.
Hali yako ikoje?
Muulize tena, ndugu, hali yako ikoje?
Ndugu, hali yako ikoje?
Ajuae Mungu. Siri za watu hizo usiziseme. Haleluya.
Amen.
Sema mwenye haki wa Mungu kama ataishi, ataishi kwa imani.
Mwenye haki wa Mungu kama ataishi, ataishi kwa imani.
Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa jioni ya leo.
Amen.
Nakuletea ujumbe rahisi sana ambao ukifanikiwa kukaa moyoni mwako utatoboa ambapo wengine wameshindwa kutoboa.
Yes. Amen. Amen.
Utapasua miamba ambayo ukoo wako utaukupasua.
Amen.
Nasikia ninachokisema?
Yes.
Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Anaitwa mwenye haki. Hatua za mwenye haki, huyu anayeishi kwa imani, hatua zake haziongozwi na mtaji.
Yes.
Wengine wanapanua biashara zao hela ikiongezeka, lakini mwenye haki hapanui biashara ile ikiongezeka. Mwenye haki anapanua biashara kwa sababu hatua zake zinaongozwa na Bwana. Kwa hiyo mwenye haki anaweza akawa na hela kwenye account na unamwambia tufanye biashara, anakwambia sijasikia neno. Unaona tofauti hapo? Unaona tofauti? Mwenye haki anaweza akawa na hela kabisa ya kufungua biashara, ya kupanua biashara, lakini kwa kuwa hajasikia neno hapanui. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaishi kama sio wenye haki, tunadhania kwamba tutaongeza biashara, tutapanua biashara zetu kwa sababu ya hela iliyopo. Hapana, hapo unaishi chini ya kiwango. Ndio hiyo unaona walokole wanatapeliwa, walokole wanatumbukiza hela zao kwenye biashara zinazama, hazileti faida. Kwa nini? Hawakuongozwa na Bwana, hawakufanya kwa imani, walifanya kwa sababu hela ipo. Hatufanyi kwa sababu hela ipo. Hatuanzi ujenzi kwa sababu hela ipo. Tunaanza kwa sababu tumesikia neno.
Yes.
Kwa hiyo kinachotupa ujasiri sisi wenye haki sio uwepo wa hela. Kinachotupa ujasiri sisi wenye haki ni uwepo wa neno lake. Kwa sababu hili neno lake linazalisha imani, na mwenye haki anaishi kwa imani.
Amen. Yes.
Mwenye haki haishi kwa hela, mwenye haki anaishi kwa imani. Subiri neno la kujengea. Likija neno la kujengea, ukipata la kujengea, hata kama fedha haipo, unajenga, kwa sababu ile neno litaleta material.
Amen. Yes.
Wakati unasubiri hela ya kujengea, anaweza akatokea rafiki yako akakwambia, rafiki, mimi nakupenda, tumekaa kwenye urafiki wetu siku nyingi, hiki kiwanja ni cha kwako, hujanunua.
Yes.
Kwani waulize swali hapa, wote walio na viwanja duniani wamenunua?
Hapana.
Mnijibu, wamenunua?
Hapana.
Magari barabarani uko wanaoendesha magari wamenunua wao.
Hapana.
Kwa hiyo mwenye haki kama anaishi kwa imani, ajue Bwana ana uwezo wa kumshika yoyote na kumpa kiwanja.
Yes.
Ana uwezo wa kumshika yoyote na kumpa nyumba, kumpa gari, kumpa ada ya watoto.
Amen.
Amina zinapungua kwa kadri ya uwezo wa kuamini. Mwingine hapa anaona mayumba tu, anaona suswa suswa tu, yani nzi zinapita tu, kwani anaona mtumishi anaelewa anachokisema. Mtu wa Mungu naelewa anachokisema kwa sababu nimekiishi.
Yes.
Sihubiri kwa sababu nimeandika notes. Nahubiri kwa sababu nimeishi. Haya ninayohubiri ni maisha yangu.
Amen.
Mwenye haki afanye kwa sababu hela iko kwenye account. Kwa sababu ukifanya kwa sababu hela iko kwenye account, wewe haujaongozwa na imani, haujasukumwa na imani, haujaongozwa na neno, umefanya kwa sababu hela ipo. Na ndio maana wapendwa wengi wanapigwa hapo. Ifike mahali watu wa Mungu tuwe na nidhamu ya kuheshimu watu ambao Mungu ametupa, watumishi wake.
Yes.
Biblia inasema Mungu hatafanya lolote isipokuwa amewajulisha. Nitafutie huo mstari. Mungu hatafanya lolote isipokuwa amewajulisha watumishi wake siri yake.
Yes.
Maana yake nini? Hata kama ninajiona nina hela ya kujengea, mimi Pastor Tony Kapola nilivyo, na kwenda kwanza kwa mchungaji wangu, kwa baba yangu wa kiroho, kwa mtu wa Mungu ambaye najua ana neno la Mungu. Inawezekana huna mchungaji bado, tafuta mtu mwenye neno la Mungu.
Yes.
Tafuta mtu mwenye neno la Mungu. Tuko wenye neno bado tupo. Wenye neno la Mungu bado wapo mjini.
Amen.
Sio kila mchungaji tapeli. Wengine hatuishi kwa hii kazi. Wengine tunaishi kwa imani, sio kwa hii kazi. Umeelewa ninachokuambia?
Amen.
Mimi siishi kwa sababu nahubiri, naishi kwa sababu nimeamini.
Yes.
Nimeamini. Blaza, una sadaka yoyote hapo? Una hela yoyote ambayo unaweza kumpa Mungu saizi? Naomba. Chap chap basi mtumishi. Usitoe kwa mawazo, wewe nipe tu yoyote. Hallelujah.
Amen.
Huyu blaza amenipa 5,000. Mimi nitaishi kwa 5,000?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Njoo. Kwa nini umenipa 5,000? Kwa sababu nimeomba au kwa sababu nimeamini? Kwa sababu nimeomba. Umesema vyema. Umejibu vyema. Lakini angekuwa anajua anampa mtumishi wa Mungu mwenye neno la Mungu, ambaye anajua nikimaliza kumpa huyu mtu wa Mungu ataniambia nenda kaongezeke, nenda kafanikiwe. Ningekuwa najua, angekuwa na hilo moyoni mwake. Hapa amenipa tu kama mshikaji anaomba hela, nimsaidie buku 5. Sio, umeelewa? Lakini angekuwa kwenye akili yake anaenda kwa mchungaji wake kama anaenda kwa mtumishi wa Mungu mwenye neno la Mungu. Huyu mtu ana neno la Mungu kwamba akinitamkia kwamba kesho utaingiza 5,000 500,
Yes.
angenipa 5,000 moja.
Hapana.
Fikiri kama kila 5,000 anayoitamka mtumishi wa Mungu inazidishwa mara 100, angenipa 5,000 moja.
Hapana.
Mwenye haki wangu anaishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa amenipa kwa sababu nimeomba. Hajanipa kwa sababu nina nini? Kwa sababu ana imani. Blaza, 5,000 yako hii hapa. Na mimi nakuongeza na nyingine hizi hapa. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, huyu ana akili. Kashtuka kaona kategewa mtego. Niwahi kumfundisha mke wangu siku moja, nikamwambia kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, na mimi nina mchungaji wangu, nina baba yangu wa kiroho. Nikamwambia kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia mke wangu, kwa mtumishi wa Mungu kamwe usiende kuomba chakula. Kamwe usiende kuomba hela. Mtumishi wa Mungu muombe akupe neno. Neno lina mtoko kuliko hela anayoweza kukupa.
Yes.
Niliwaambia jana, Mungu akisema kitu ana uwezo wa kukilinda alichokisema. Lakini Mungu akikupa hela, mimi nikikupa hela sina uwezo wa kuilinda hiyo hela huko. Lakini nikikwambia kesho majira kama haya Mungu atafungua milango, fedha itakuja kwako.
Yes. Napokea.
Mungu atalilinda hilo neno.
Amen.
Mungu ana tabia ya kulilinda neno lake. Ndio maana kwenye Yeremia anasema hivi, mimi ni Mungu nilitizamae neno langu, naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Yes.
Mungu atimizi mtaji wako, Mungu anatimiza neno lake. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtaji lakini huna neno lake, hamna kinachotimizwa. Mungu hayupo hapo. Kuwa na milioni 10 sio garantia kwamba utafanikiwa biashara, ila kuwa na neno lake ni garantia. Kwa sababu gani? Analiangalia hilo. Mungu angalia hela yako, Mungu angalia uzoefu wako, Mungu angalia kazi yako, Mungu angalia chochote.
Amen. Yes. Yes.
Calm down, calm down sana. Mungu angalia chochote kwanza, anaangalia neno lake. Mungu anaangalia nini?
Neno lake.
Anaangalia nini?
Neno lake.
Anaangalia nini?
Neno lake.
Anaangalia uzoefu wako, anaangalia elimu yako, anaangalia mtaji wako, anaangalia nini?
Hapana. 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 Neno lake.
Anaangalia nini?
Neno lake.
Kwa hiyo unaweza ukawa na mtaji la milioni 100 na unaenda kufanya biashara, unajiamini kwamba vitu vitafanikiwa. Nimetafuta mtaji kwa muda mrefu, nimekopa mkopo, nimefanikiwa kupata mkopo. Mtu mwingine anasema, mtumishi, niombee nipate mkopo. Kwa mtumishi usiende kuomba upate mkopo. Wewe mkopo unaweza kupata kwa namna yoyote ile. Kwa mtumishi nenda kaombe neno la kuzalisha huo mkopo.
Amen.
Kuna mtu anasikia ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema watu wa Mungu?
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita roho yangu haina furaha naye. Anasema hivyo huku anajua kabisa kamwe hawataipata imani mpaka wamesikia. Kwa hiyo Mungu akisema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, in other words anasema mwenye haki wangu ataishi kwa neno. Ndio maana Yesu anakuja anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Maana lile neno likija linamletea imani, na imani inampa maisha.
Amen.
Pokea maisha kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hiyo biashara ikaishi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ndio neno hili nakwambia, hiyo biashara haitakufa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hiyo biashara ikaishi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ninalotafuta maishani mwangu mimi siku zote ni neno tu la kunipa imani. Neno la kunipa imani. Nikilipata hilo nimepata mtoko. Sio hela. Sio hela. Wangapi wanamjua Abraham baba wa imani? Alipewa mtaji na nani? Mtaji wa Abraham ulikuwa ni shilingi ngapi? Nani alimpa Abraham mtaji? Mnamjua Yakobo?
Yes.
Yakobo mnamjua?
Yes.
Simzungumzii Yakobo wa kule nyumbani kwenu, namzungumzia Yakobo wa kwenye Biblia. Yakobo unamjua?
Amen.
Biblia inasema kuhusu Yakobo, baba yake alitoa tangazo. Sema tangazo.
Tangazo.
Sema tangazo.
Tangazo.
Kama ambavyo mchungaji anasema, jamani, natoa tangazo, tunataka tufanye upanuaji wa ujenzi wa ukumbi huu, au tunaweza kusema bwana, tunataka tununue viti. Tangazo tu, nitengenezee mimi chakula kitamu, roho yangu ile nipate kukubariki. Baba alitoa tangazo kwenye kitabu cha Mwanzo pale. Maana wengine naona watoa macho anasema hiyo imeandikwa wapi? Mbona haipo? Soma Biblia. Hata mimi sijui. Lakini Biblia inasema hivi, Isaka baba yao alikuwa ni kipofu. Akasema, Esau, nitengenezee mimi chakula kitamu, roho yangu ile ifurahi, ipate kukubariki. Ukisoma Biblia ile ile inasema Isaka alikuwa ni mtu tajiri sana, aliyekuwa na mali nyingi. Lakini badala ya kusema nitengenezee chakula kitamu ili nikupe urithi wa mali, anamwambia nitengenezee chakula kitamu ili nikubariki. Baraka haitolewi kwa mali, baraka haitolewi kwa vitu, baraka inatolewa kwa maneno.
Amen.
Ugomvi wa Esau na Yakobo mpaka leo ni maneno. Esau anatafuta kumuua mdogo wake Isaka, sio kwa sababu yoyote. Jamaa amechukua maneno niliyotakiwa kuambiwa mimi. Kumbuka wakati Yakobo anaondoka nyumbani kwao, alimwacha Esau nyumbani Kwa baba ambaye ni tajiri, ambaye ana mang'ombe, ana mifugo, ana mashamba, ana dhahabu, ana visima vya maji, ana mashamba ya kila namna, lakini anatafuta kumuua ndugu yake, sio kwa sababu amemnyang'anya mali, ila kwa sababu ameondoka na maneno aliyotakiwa atamkiwe yeye. Angalia sisi kwenye koo zetu, baba zetu wanakaribia kufa, tunachopambana baba atuandike kwenye majina ya warithi. Tunagombania mashamba, tunagombania viwanja. Laiti wangekuwepo watu wenye akili wakaachana na mashamba na viwanja, wakasema tu baba tufanye kitu hiki, nibariki, nibariki. Kwa sababu kama baba umeweza kuwa na mashamba, umeweza kuwa na nyumba, na uone watoto wote wanaogombania mashamba na nyumba wana maelimu yao, wengine wako Dar es Salaam huko, wengine wako nje ya nchi, wanagombania mashamba ya baba ambaye yeye mwenyewe baba huyo hakuwahi kusoma, ila ana kitu huku ndani yake lililofanya anunue mashamba ya kamia. Alijenga majumba kijijini, ila hakuwa na shule, hakusoma shule yoyote. Hiyo ikwambie kwamba wazee wa zamani walimiliki mali sio kwa sababu ya shule.
Yes.
Kwa hiyo usiseme mimi sina elimu ndio maana ni maskini. Hapana, wazee wa zamani walikuwa na mashamba, mifugo, mali sio kwa sababu ya hela. No. Ndani yao walikuwa na vitu vinavyowafanya wabarikiwe.
Amen.
Ndio maana unaona ukienda kwa wazee wa zamani, watu wazima wote wanaheshimu maneno kuliko utajiri. Unaweza ukamkuta mtu mzima tajiri anaongea na bibi mzee, anampigia magoti, mamangu, ndio mama, nashukuru, ndio. Kwa sababu gani? Wanajua. Lakini angalia vijana wa kizazi chetu, tunaamini hela kuliko maneno. Ndio maana wazee tunaweza kupishana nao, tukawadharau, tukawasema vibaya, tukawatukana, kwa sababu sisi hatujui kwamba kinachowafanya watu waishi ni maneno. Uliza wazee, watakwambia. Wazee walikuwa wanaogopa baba zao. Anajua kabisa baba yangu ni mlevi, anajua kabisa baba yangu ni muuni, anajua kabisa baba yangu ana wake wanne, lakini anamuogopa, anamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu mzee akitamka nimekwisha. Kwa anaishi naye kwa akili, anaishi naye kwa nidhamu. Kizazi cha sasa watu wana haso mjini, anakimbia Dar, anakimbia Zambia, anakimbia Mwanza, anakimbia huku na huku kutafuta maisha. Tayatafuta sana mwanangu, maisha hayapo kwenye kukimbizana, maisha yako kwenye mwenye maneno.
Amen.
Maisha yako kwenye maneno. Maisha yako kwenye maneno. Kila hela, na hii ni true story, kila hela aliyonipa mama yangu baada ya kuwa mtu mzima, baada ya kumaliza chuo, hiyo hela ilipotea. Mara ya mwisho nakumbuka mama yangu mimi alinipaga milioni 4. Nikafanya biashara wakati nahangaika na maisha. Ilipotea. Tena sio ilipotea kwamba eti nilipoteza ilikuwa chumbani, nilitapeliwa. Mungu akanifundisha somo ambalo sitakuja kusahau milele. Baba yako hakupi hela. Baba yako akupe maneno. Mama yako asikupe hela. Mama yako akupe maneno.
Amen.
Tangu pale nikabadilisha mfumo. Badala ya wao kunipa hela, nikipata 1000 nimewapa, nikipata 200,000 nimewapa, nikipata kiki nimewapa. Nikaanza kuona maisha yangu yanapanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka saa hizi Mungu ameyafanikisha maisha yangu.
Amen.
Sijafika ninakotakiwa kufika, lakini si haba, nakula ninachokitaka na lala ninapotaka. Kwa nini? Maneno. Maneno. Watumishi wa Mungu hawapigwi. Nikisema hawapigwi na maana yake hawaibiwi, hawatapeliwi. Lakini leo hii anaweza akaingia kijana kanisani, anamcheki mtumishi wa Mungu, anaangalia gap liko wapi, amezembea wapi, tumtapeli. Hamjawahi ona? Au baba wewe kwako hajaitokea? Mimi nimekuwa nao vijana wamenipiga sana. Na unajua ukiwa na hela nyingi ukumbuki umeibiwa shilingi ngapi. Kwa mtumishi wa Mungu tafuta, chokoa kila unachoweza kuchokoa, akuropokee jambo, akutamkie kitu. Kwa sababu hicho kitu kitamkiwa kinaingia moyoni. Kwa sababu wataaminije wasiposikia?
Imani chanzo chake ni kusikia. Wewe tafuta tu kusikia mchungaji wako anasema nini. Kwa sababu lile neno litakupeleka ambapo pesa yako haiwezi kupeleka.
Amen. Yes.
Nasema baraka ina uwezo wa kupeleka mahali ambapo pesa haiwezi kupeleka.
Amen.
Nimewaambia hapa kuwa mwenye haki ya kubadilisha maisha ya watu huko nje. Wokovu ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yao. Ila maisha yetu yanapobadilika ndio maisha yao wa huko nje wanaokolewa. Narudia. Narudia na sijakosea, narudia ili kusisitiza. Wokovu sio kwa ajili ya watu wa nje. Wokovu ni kwa ajili yetu. Ila watu wa nje wataokolewa kwa mabadiliko ya maisha yetu. Ndio maana Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake kule nje hatupeleki porojo, kule nje tunapeleka ushahidi. Waonyeshe watu ushahidi lazima uwe na kithibitisho. Shahidi yoyote lazima awe na kidhibiti. Onyesha kwamba ni kweli Yesu anabariki. Onyesha kwamba ni kweli Yesu anaponya. Onyesha kwamba ni kweli Yesu anafanikisha. Njoo kwa Yesu, unajua Yesu anabariki. Huyo unayemwambia njoo kwa Yesu, unajua Yesu anabariki, anakucheki. Anakucheki, anasema sio wewe jana ulikuja kunikopa wewe. Huyo Yesu aanze kukubariki wewe kwanza. Ndio maana leo hii watu hawana ujasiri kuwahubiria injili wanaowapa hela. Umesikia hiyo? Watu hawana ujasiri kuwahubiria injili wanaowapa hela. Kukutana na mjomba wako anayekupaga mtaji na unajua kabisa ni mlevi, hujawahi kumwambia hata siku moja Yesu anaokoa. Ila unawatafuta wengine, unawatafuta maskini, unawatafuta watu wenye shida barabarani, ndio utakazana kuwahubiria injili. Unajua Yesu anaokoa. Kaanze na mjomba, kaanze na bosi wako. Kwa nini hauna ujasiri? Kwa sababu huna kidhibiti, huna ushuhuda, huna ushuhuda, huna ushuhuda. Mungu akupe neno lake leo hii likakuzalishia ushuhuda.
Amen. Napokea.
Kwa neno hili la leo, kwa ibada hii ya leo, kwa neno la jioni hii, Bwana akazifanye shuhuda maishani mwako.
Amen. Yes. Amen. Napokea.
Ninakutamkia mwana wa Mungu.
Amen.
Haya, anasikia upako leo hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko juu yangu.
Amen.
Yesu akasema Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwahubiria maskini habari njema.
Yes.
Kwa mahubiri haya ya leo, kwa upako wa Roho Mtakatifu ulioko juu yangu, Bwana akafanye shuhuda maishani mwako.
Amen. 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 Napokea.
Bwana akazifanye shuhuda maishani mwako.
Napokea.
Eneo lolote ulilo na changamoto, eneo lolote ulilo na changamoto, nguvu ya Roho Mtakatifu ikageuze pale.
Yes. Amen. Napokea.
Kwenye changamoto zikatengenezwe shuhuda.
Napokea.
Kwenye changamoto zikatengenezwe shuhuda.
Napokea.
Biashara iliyokuwa inakufa ukaiona ikinyanyuka.
Yes. Napokea.
Kazi iliyokuwa inaharibika ukaiona ikifanikiwa. Kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Ukaona ukifanikiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Napokea. Amen.
Mafanikio na yaje kwako, ongezeko lije kwako kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Amen.
Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, ondokana na kusitasita, ondoka na kusitasita.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Jua ya kuwa neno limekuja.
Amen.
Roho wa Mungu yuko juu yako, unayo nguvu ya Mungu juu yako.
Amen. Amen.
Kafanya ile biashara utafanikiwa.
Amen.
Kaifanya ile biashara utafanikiwa.
Amen.
Nenda kaanze ile kazi utafanikiwa.
Amen.
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kaongezeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kalione ongezeko kwa jina la Yesu.
Amen.
Kaone ukifanikiwa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Unaona hapa tunawatamkia, unaona anatamka haya maneno. Mwingine yani yuko mbali. Wengine wanaitikia amina hapa, si unaona? Watu wazima wanaojua maisha wanaitikia amina. Alafu unakuta kuna kijana tukakaa. Kaa hivyo hivyo. Si unasubiri kuolewa dada? Unadhania siku hizi watu wanaoa malofa. Siku hizi mwanangu watu hawaoi malofa. Watu wameshtuka. Wanaoa wenye akili wenzao ili wasipate mizigo. Jua kuchukua dubwana kulitengeneza inachukua muda sana kuliko kuchukua kitu ambacho kimeshapangwa, kimeshajipanga. Ndio maana anasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana yake mke mwema anakuwa mke mwema kabla hajawa mke.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Unamhitaji mtu mke na wakati hajaolewa? Kwa sababu mke mwema ni nani awezaye kumuona, maana yake hajaonekana bado, ila ndani yake ana vitu vyote vinavyomhusu mke.
Yes.
Biblia inasema uliona shamba akanunua kwa mapato yake. Huamka kabla usiku haujaisha. Sasa wengi wanahubiria watu hilo andiko wakishaolewa. Hilo andiko anatakiwa ahubiriwe binti. Awe na shamba lake kabla hajaolewa, awe na mali yake kabla hajaolewa, awe na vitu vyake kabla hajaolewa, ili watu wakimuona namna hii waseme maisha haya hapa.
Yes.
Huyu nikichanganya naye pesa yangu tutafika mbali.
Amen.
Huyu nikimuuliza maswali atanijibu.
Amen.
Wewe umekaa tu unalishwa na mama yako, unalishwa na baba yako. Leo hii tunakupa kijana mwenye mtaji wa milioni 10, utamshauri nini wewe? Utamshauri kipi? Ndio maana unasema mimi mume wangu anishirikishi mambo yake. Akushirikisha, una ushauri wa kumpa? Una ushauri wa kumpa? Una ushauri wa kumpa? Akukute na mashamba yako, aseme hivi, mke wangu nimewaza kununua shamba, wewe una uzoefu ili eneo, hebu nishauri. Mke wangu anataka kufanya biashara, wewe una uzoefu ili eneo, hebu nishauri. Sio sasa bwana anakuja, mume wako anakuja na ushauri, anaomba ushauri, mke wangu naomba ushauri. Ah, wewe angalia tu utakavyofanya hivyo hivyo. Alafu unaanza kuumia. Yaani mimi mume wangu anawashirikisha tu watu wa nje. Wewe akikushirikisha unajibu? Bwana akupe majibu kwa ajili ya ndoa yako.
Amen.
Usikose jibu ukiulizwa.
Napokea.
Hii ni hadithi ya kweli. Mchana huu wa leo nilikuwa kwenye maombi na mlilia Mungu juu ya vitu vyangu tu mwenyewe.
Yes.
Nalia, naomba mbele za Mungu. Mke wangu akanipigia simu, akaniomba ushauri juu ya jambo fulani. Hata sikuwa kwenye mood ya kumshauri. Yaani sikuwa nataka hata mtu apige simu kwa sababu ni yeye. Ikabidi tu nipokee. Akaniuliza swali, bwana kuna hili na hili na hili, kuna issue huko Dar es Salaam, biashara fulani fulani, nawaza wameniambia nikiweka pale kitu changu na tutapata matokeo. Mimi mwenzake niko kwenye prayer, nikamwambia bwana wewe angalia utakalofanya. Unajua alichonijibu? Kwa nini nikatafuta mwanaume mwingine wa kunishauri? Yaani wewe na maakili yote hayo umeshindwa kunishauri cha kufanya. Nikamwambia mke wangu hapana, sio hivyo. Subiri nimalize ibada. Utashauri nini? Utashauri nini? Saizi ukiulizwa unafanya shughuli gani? Ah, mimi nipo tu, nimekaa tu nyumbani. Huwezi hata kusuka wewe. Huwezi hata kushona vitambaa. Huwezi hata kwenda kujifunza cherehani. Umekaa hapo unasubiria parapanda ilie. Nani kakwambia parapanda inalia kesho? Kuisha habari yako. Tangu huyu mzee ameanza kuhubiri injili miaka ya 70 huko, anasema parapanda italia. Hii 2021 mwanangu, baba haijalia bado. Tafuta hela kwanza.
Amen.
Usije ukafika mbinguni umechoka.
Amen.
Usije ukafika mbinguni umechoka.
Yes.
Kule tukifika mbinguni hatuanzi na kupumzika, tunaanza na sherehe.
Yes.
Sasa ukifika umechoka tutakutoa. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani, na imani ataipata akisikia neno la kumtoa.
Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu, ninalo neno la Bwana juu yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile biashara kafanye tena, maana mkono wa Bwana utakuwa juu yake.
Amen. Amen.
Ninakuahidi kwa jina la Yesu.
Yes.
Imani ikinyanyuka, Bwana anaonekana.
Yes. Amen.
Bwana anaonekana.
Amen.
Bwana akakuonekanie kwenye ile biashara yako.
Napokea. Napokea.
Usirudi nyuma mwanangu.
Napokea.
Usisite site.
Amen.
Songa mbele.
Amen.
Chukua hatua.
Amen.
Chukua hatua.
Amen.
Chukua hatua.
Amen.
Chukua hatua.
Amen.
Unalo neno la Bwana leo hii.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mapato yako yaongezeke.
Napokea.
Wateja wako waongezeke.
Napokea.
Kazi yako iongezeke.
Napokea.
Bwana akufunike na utukufu wake.
Napokea. Napokea.
Watu waone utukufu kwenye maisha yako.
Napokea. Napokea.
Wauone utukufu.
Napokea.
Waione nuru yako iking'aa.
Napokea.
Wamtukuze Mungu wako.
Napokea.
Nyumba yako isiyo na magonjwa.
Amen.
Nyumba yako isiyo na magonjwa.
Amen.
Watu wakuulize, umefanya fanyaje?
Yes. Yes.
Mbona Hujawahi kulaza mtoto?
Yes.
Mbona mume wako hajawahi kuugua?
Yes.
Unawaambia ninaye Yesu.
Amen.
Ninaye Yesu.
Amen.
Ninaye Yesu.
Hallelujah.
Bwana akupe shuhuda.
Napokea.
Bwana akupe shuhuda.
Napokea.
Familia yako ikatunzwe.
Amen.
Watoto wako wakalindwe.
Amen.
Kazi yako ikaongezeke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Napokea. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu hawaokolewi kwa kuwa sisi tumeokolewa. Wanaokolewa kwa sababu tuna shuhuda za kuwapa.
Yes.
Tuna shuhuda za kuwapa. Mama Love, watu waje wakuulize, majirani zako wakuulize, mbona Love hajawahi kuugua? Uwaambie ninaye Yesu. Analinda watoto wangu.
Amen. Amen.
Wakwambie tupeleke na sisi kwa Yesu.
Yes.
Wakwambie tupeleke na sisi kwa Yesu.
Amen.
Watoto wako walindwe.
Amen.
Familia yako itunzwe.
Napokea.
Biashara zako zikue.
Napokea.
Watu waone matendo yako mema.
Amen.
Wamtukuze Baba aliye mbinguni.
Amen.
Pokea ongezeko.
Napokea.
Pokea ulinzi wa Mungu.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwenye haki wangu anaishi kwa nini?
Kwa imani.
Mwambie yako mwenye haki aishi kwa hela.
Mwenye haki aishi kwa hela.
Naweza ukawa na bima ya afya na vile vile ukafa.
Yes.
Kwa hiyo bima ya afya sio ya mwenye haki. Ndio usikie. Mwenye haki aishi kwa sababu ana bima ya afya. Mwenye haki anaishi kwa sababu ana neno la kumlinda asiugue.
Amen.
Biblia inasema hata uacha mguu wako usogezwe.
Yes.
Asisinzie wala alale, yeye akulindaye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mabaya hayatakupata wewe.
Amen.
Wala tauni haitakaribia hema yako.
Amen.
Mwenye haki analo hilo neno.
Amen.
Anasema tangu nimekuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa.
Yes. Yes. Amen.
Mwenye haki haachwagi mwanangu.
Amen.
Mwenye haki haachwagi.
Amen.
Mwenye haki mwenye haki hajawahi kuachwa.
Yes. Amen.
Mwenye haki hajawahi kuachwa.
Amen.
Nasema hauko peke yako.
Amen.
Kwenye hilo jaribu hauko peke yako.
Amen.
Unapita pamoja naye.
Amen.
Unapita pamoja naye.
Amen.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nami.
Yes. Yes.
Nijapopita kati ya bonde la msukosuko wa biashara, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Biashara yangu haitakufa, kazi yangu haitakufa.
Yes.
Hayo ni maneno ya mwenye haki.
Amen.
Mwenye haki anasema mwana simba hutindikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Na mwana simba hutindikiwa.
Yes.
Na simba huona njaa.
Yes.
Lakini mwenye haki hatakosa kipande cha mkate.
Amen.
Hatakosa chakula.
Amen.
Simba anaweza kulala njaa.
Yes.
Watu wanamsifia simba ni mnyama mwenye nguvu porini.
Yes.
Watu wanamsifia simba mnyama mwenye kutisha. Watu wanamsifia simba kama mnyama anayeogopesha. Lakini Biblia inasema mwana simba anaweza kulala njaa.
Yes.
Mwana simba anaweza kukosa chakula.
Yes.
Ila sio mwenye haki.
Amen.
Ila sio mwenye haki.
Amen.
Ila sio mtoto wa Mungu.
Amen.
Nalo neno juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo hii, hautakosa pesa ya chakula.
Amen. Amen.
Kwa watoto wako.
Amen.
Mwenye haki anatunzwa na Bwana.
Yes.
Mwenye haki analindwa na Bwana.
Amen.
Watoto wako watakula.
Amen.
Watoto wako watakula.
Amen.
Hata kama nchi nzima itakuwa na njaa.
Yes. Yes.
Ninalo neno juu yako.
Amen.
Watoto wako watakula.
Napokea.
Wakati nauombea mwaka 2022, Bwana alinionyesha.
Yes.
Akaniambia utakuwa ni mwaka wa njaa. Watu watakuwa na njaa mwaka huo. Lakini ninalo neno juu yako.
Yes.
Wana wa Israeli hawakutunzwa jangwani kwa sababu jangwani kulikuwa kuna mashamba. Walikaa miaka 40, sio kwa sababu walikuwa wanalima, ila kwa sababu walikuwa wanakula kwa neno la Bwana.
Amen.
Walikuwa wanakula kwa neno la Bwana.
Amen.
Wakati wa jangwa, wako jangwani miaka 40, hawalimi wala hawapandi, ila neno la Bwana linawalisha.
Yes.
Neno la Bwana linawalisha.
Yes.
Nasema hata kama uko kwenye jangwa la aina gani, kwa neno hili la Bwana la leo, milango ya fedha ifunguke kwako.
Amen. Amen. Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akasatisfy.
Napokea.
Bwana akashibishe tumbo lako. Na la watoto wako.
Napokea. Napokea.
Ghala zako zijae chakula.
Napokea.
Ukilima ukavune.
Napokea.
Nasema mwanangu, ukilima ukavune.
Napokea.
Ukilima ukavune.
Napokea.
Ukipanda ukavune.
Napokea.
Ukiwekeza kwenye biashara, ukaione faida.
Yes. Napokea.
Hautaiona hasara kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hautaona hasara kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaona haya.
Yes.
Hautaona hasara kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaona hasara kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautasomesha mtoto akuletee sifuri nyumbani kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kila ada uliyowekeza kwa watoto wako itakuletea heshima.
Amen. Amen. Napokea.
Watoto wako wakuletee heshima.
Napokea.
Nasema watoto wetu watuletee heshima kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mwenye haki anaishi kwa imani.
Mwenye haki anaishi kwa imani.
Akisita, roho ya Mungu haina furaha naye.
Akisita, roho ya Mungu haina furaha naye.
Na jana unakumbuka nilikwambia Bwana amewaandalia vitu wampendao.
Yes.
Kwa maana yake wale wasio sita anawapa alichowaandalia.
Amen.
Ukisita alichokuandalia anakiondoa.
Yes.
Ukisita alichokuandalia anakiondoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mwenye haki na ninaishi kwa imani.
Mimi ni mwenye haki na ninaishi kwa imani.
Na imani huja kwa kusikia.
Na imani huja kwa kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Sema leo nimesikia.
Leo nimesikia.
Sema leo nimesikia kwamba Bwana anabariki.
Leo nimesikia kwamba Bwana anabariki.
Kuanzia leo hii ninaamini kubarikiwa.
Kuanzia leo hii naamini kubarikiwa.
Sema imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Leo nimesikia kwamba Bwana ana uwezo wa kuleta samaki kwa Petro.
Leo nimesikia kwamba Bwana ana uwezo wa kuleta samaki kwa Petro.
Na mimi naamini Bwana ana uwezo wa kuleta wateja kwenye biashara yangu, wa kuleta fursa kwenye kazi yangu, wa kuleta fedha kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Na mimi naamini Bwana ana uwezo wa kuleta wateja kwenye biashara yangu, wa kuleta fursa kwenye kazi yangu, wa kuleta fedha kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Sema mwenye haki wa Bwana anaishi kwa imani.
Mwenye haki wa Bwana anaishi kwa imani.
Na mimi ninayo imani.
Na mimi ninayo imani.
Maana nimesikia.
Maana nimesikia.
Bwana aliongeza.
Bwana aliongeza.
Bwana alikuwa na mikate mitano.
Bwana alikuwa na mikate mitano Na samaki wawili.
na samaki wawili. Wakala watu 5,000.
Wakala watu 5,000.
Sema fedha yangu ndogo hii itawatunza watoto wangu.
Fedha yangu ndogo hii Itawatunza watoto wangu.
Fedha yangu ndogo hii itasomesha watoto wangu.
Fedha yangu ndogo hii Itasomesha watoto wangu.
Fedha yangu ndogo hii itajenga nyumba.
Fedha yangu ndogo hii Itajenga nyumba.
Sema nitafanikiwa.
Nitafanikiwa Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nakataa kuanguka.
Nakataa kuanguka.
Nakataa kushindwa.
Nakataa kushindwa.
Nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote katika yeye Anitiaye nguvu.
katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya.
Amen. Amen.
Mwenye haki. Mwenye haki.
Yes.
Nani ni mwenye haki hapa?
Amen.
Anaishi kwa nini?
Kwa imani.
Imani chanzo chake ni nini?
Ni kusikia.
Mwenye haki anaishi kwa nini?
Kwa imani.
Imani chanzo chake ni nini?
Ni kusikia.
Je, wewe leo umesikia?
Yes.
Umesikia?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Umesikia?
Amen.
Leo umesikia?
Amen.
Kwa kuwa umesikia.
Yes.
Unayo imani hauna?
Ninayo imani.
Unayo imani hauna?
Ninayo imani.
Imani ya nini? Sema ya kufanikiwa.
Ya kufanikiwa.
Imani ya nini? Imani ya nini?
Ya kufanikiwa.
Imani ya nini?
Ya kufanikiwa.
Kwa sababu umesikia.
Yes.
Ya kwamba Bwana anafanikisha.
Amen.
Kwa sababu umesikia.
Yes.
Aliwafanikisha akina Daudi.
Amen.
Waliokuwa wachunga kondoo.
Yes.
Akawapandisha.
Amen.
Mpaka wakawa wafalme.
Amen.
Yuko mtu anainuliwa leo hii.
Napokea.
Hey, yuko mtu anainuliwa leo hii.
Napokea.
Huyo Bwana wa Daudi.
Amen.
Ndio Bwana wetu na sisi.
Amen.
Anayainua maisha yetu.
Napokea.
Leo hii tunainuliwa.
Napokea.
Tumesikia.
Amen.
Sisi ni wenye imani.
Amen.
Tumesikia.
Amen.
Bwana ananyanyua wanyonge.
Amen.
Kutoka mavumbini.
Amen.
Na sisi tunanyanyuka.
Amen.
Tunanyanyuka.
Amen.
Tunanyanyuka.
Amen.
Tunanyanyuka.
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 Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mwenye haki wangu.
Mwenye haki wangu.
Weka tu hapo baba. Mwenye haki wangu.
Mwenye haki wangu Ataishi kwa imani.
ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu.
Mwenye haki wangu.
Mzee, hii mbegu uliyoipanda ikakuzalie faida.
Amen.
Ikakuzalishie maisha.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maji yakitibuliwa, ndio watu wanatumbukia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa maji yametibuliwa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Hakuna atakayeondoka humu ndani na ugonjwa wake.
Amen. Amen.
Na ugonjwa wake.
Amen.
Je, umewahi kusikia ya kwamba Bwana anaponya?
Yes.
Umewahi kusikia?
Yes.
Umewahi kusikia?
Amen.
Imani chanzo chake ni nini?
Ni kusikia.
Kwa sababu hiyo umesikia ya kwamba Bwana anaponya.
Yes. Amen.
Je, unayo imani hauna?
Ninayo imani.
Pokea uponyaji.
Napokea.
Pokea uponyaji.
Napokea.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Napokea.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Umewahi kusikia ya kwamba Bwana anatajirisha walio maskini mbele zake wakawa matajiri?
Yes. Yes. Yes.
Akina Daudi walikuwa ni maskini, akawafanya kuwa wafalme walio matajiri.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Akina Yusufu waliokuwa wafungwa akamfanya kuwa waziri mkuu.
Yes. Mm. Amen.
Aliye maskini anakuwa tajiri.
Yes. Amen.
Umewahi kusikia?
Nimewahi kusikia.
Umewahi kusikia?
Nimewahi kusikia.
Umewahi kusikia?
Nimesikia.
Umeamini ya kwamba yeye anaweza kufanya?
Amen. Yes.
Umeamini au umesita?
Yes. Nimeamini.
Umeamini?
Nimeamini.
Umeamini? Kwa sababu hiyo ukaishi kwa hiyo imani, ukaishi kwa hiyo imani, Bwana akakunyanyue, Bwana akakunyanyue.
Nimeamini. Amen. Napokea. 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 Napokea.
Yeye aliyemnyanyua Petro, yeye aliyemnyanyua Daudi, yeye aliyemnyanyua Danieli, yeye aliyemnyanyua Yusufu, akakunyanyua na wewe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Napokea.
Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes. Amen.
Hajawahi kubadilika.
Amen.
Uwezo wake haujawahi kubadilika.
Amen.
Nguvu yake haijawahi kubadilika.
Amen.
Aliwanyanyua akina Debora, leo hii akunyanyua wewe mwanamke, akunyanyua mwanamke, upate heshima kwenye nyumba yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, ukaheshimiwe.
Yes. Napokea. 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 Napokea.
Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea.
Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Waliokuwa wanakudharau walimdharau Daudi pia, walimdharau Daudi pia, baadaye wakashangaa ndio amekuwa mfalme.
Yes. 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 Amen. Amen.
Wewe waliyekudharau ndio utakuwa kimbilio la familia yako, ndio utakuwa kimbilio la familia yako.
Amen. Napokea. Napokea.
Maneno haya yakageuza maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Waebrania anasema kwa imani twafahamu ya kuwa, Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes.
Kwa imani mwenye haki anaishi.
Yes.
Lakini pia kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno.
Yes. La Mungu.
Ulimwengu ulifanya nini?
Uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ulifanywa nini?
Uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ulifanywa nini?
Uliumbwa kwa neno la Mungu.
Sema uliumbwa.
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 Ulifanya nini?
Uliumbwa.
Kwa hiyo ulimwengu uliumbwa.
Yes.
Uliumbwa kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Ulimwengu uliumbwa kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo leo hii tunaweza tukayaumba maisha yako kwa neno.
Yes.
Tunaweza tukaumba biashara yako kwa neno.
Amen.
Tunaweza tukaumba amani yako kwa neno.
Amen.
Amani na iumbike nyumbani mwako.
Napokea.
Imani inatuambia ulimwengu ulifanya nini?
Uliumbwa kwa neno.
Uliumbwa kwa nini? Kwa hiyo leo hii tukitamka neno, vitu vinaumbwa.
Yes. Yes.
Unaamini kwa jina la Yesu, ninaumba afya kwenye mwili wako.
Amen. Amen. Napokea.
Hata kama unaye ndugu, baba au mama, wanaumwa mwili mzima, miguu au mikono, au macho hayaoni, leo hii ninaumba afya kwenye miili yao.
Yes. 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 Amen. Amen.
Ninaumba afya.
Amen.
Ninaumba afya.
Amen.
Ninaumba afya.
Amen.
Ninaumba afya.
Amen.
Ninaumba uzima.
Amen.
Naumba faida.
Amen.
Hata kama faida ulikuwa huioni, ninaiumba.
Yes. Amen.
Ninaiumba.
Amen.
Hata Petro hakuona samaki.
Yes.
Hata Petro hakuona samaki.
Yes.
Usiku kucha.
Yes.
Lakini Bwana alipotamka, samaki wakaumbwa.
Amen. Amen.
Leo hii kwa jina la Yesu, ninaumba faida.
Amen. Napokea.
Kwenye biashara za kwenye biashara zako.
Napokea. Napokea.
Ninaumba faida.
Amen.
Kwenye kila biashara unayoifanya.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hata kama hujawahi kuiona faida kubwa, natamka kwa jina la Yesu, ndani ya mwezi wa 11 utaiona faida ambayo huwa unazalishaga kwa mwaka mzima.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nalo neno la unabii kwa mtu, ukaione faida.
Amen. Napokea.
Kwenye biashara zako.
Napokea.
Naumba faida.
Napokea.
Kwa neno la Bwana.
Napokea.
Naumba afya.
Napokea.
Kwa neno la Bwana.
Napokea.
Naumba uzima.
Napokea.
Kwa neno la Bwana.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna jambo jema linaumbika kwa maisha ya mtu sahihi.
Yes.
Kuna vitu vinaumbika kwenye maisha ya mtu sahihi.
Amen.
Kuna vitu vinaumbika kwenye maisha ya mtu sahihi.
Amen.
Ninaumba njia pasipo na njia.
Napokea.
Nasema naumba njia pasipo na njia.
Napokea.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno.
Amen. Amen.
Leo hii ninaumba fedha mahali ambapo hamna fedha.
Napokea.
Mungu aliumba miti mahali ambapo hamna miti.
Amen.
Aliita miti kwa neno lake.
Amen.
Alisema ardhi na itoe majani.
Amen.
Na ardhi ikatoa.
Amen.
Leo hii inasema biashara yako na itoe faida.
Napokea.
Natamka itoe faida.
Napokea.
Natamka itoe faida.
Napokea.
Natamka itoe faida.
Napokea.
Usione hasara.
Napokea.
Sikia maneno ya mimi mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Na uione faida.
Napokea.
Kwenye biashara yako.
Napokea.
Kwenye kazi yako.
Napokea.
Kwenye ndoa yako.
Napokea.
Usipate hasara.
Napokea.
Usipate hasara.
Napokea.
Kwa watoto wako.
Napokea.
Usipate hasara.
Napokea.
Kwenye faida yako.
Amen.
Usione hasara.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Chukua sadaka yako saa hii.
Yes.
Chukua sadaka yako ilete mbele. Chukua sadaka yako ilete mbele. Siruhusu maneno ya Mungu haya yaondoke hivi.
Yes.
Shukuru Mungu kwa maneno yako na kwa sadaka yako. Na wewe uliyetutizama pale kwa njia ya television, unayetutizama kwa njia ya TV na kwa njia ya mtandao mahali popote, ni wakati wako wa kutoa sadaka yako sasa. Ni wakati wako kutoa sadaka yako sasa. Namba zetu ziko hapo kwenye hiyo platform unayotizama. Usinyamaze kimya, mshukuru Mungu kule nyuma. Shukuru Mungu saa hii kwa sadaka yako. Shukuru Mungu kwa sadaka yako. Mungu hawezi kuongea maneno kama haya ukamwacha kama alivyo. Abraham alipoisikia sauti ya Mungu, Abraham alipoisikia sauti ya Mungu, alijenga madhabahu hapo, akaiweka sadaka yake hapo. Hatuhubiri ili utupe sadaka, ila sadaka yako ni ishara ya imani. Sadaka yako ni ishara ya shukurani. Sadaka yako ni ishara ya kupokea. Hatuhubiri ili utupe sadaka, na sisi tunahubiri kwa imani. Utoe usitoe, tutaendelea kuhubiri. Lakini unapotoa sadaka yako ni ishara ya kuamini, ni ishara ya kusema Mungu naungana na hicho kilichosemwa. Moyo wa mtu ulipo ndipo fedha yake ilipo. Unapoitoa sadaka yako unapeleka moyo wako kwenye kile kilichosemwa, na hayo maneno yaliyosemwa yanakuwa yako. Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuinue kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ninaumba maisha mapya.
Napokea.
Ninaumba faida kwenye biashara zako.
Napokea.
Naumba kazi njema.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo nakuumbia maisha.
Napokea.
Maisha yenye faida.
Napokea.
Mwenye haki anaishi kwa imani.
Amen.
Usilie tena mtu wa Mungu.
Amen.
Kaone ukifanikiwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Amen.